Hello my people. Good morning, mambo vipi? Hawa jamaa wanashtuka wakisikia sauti. Ninawasalimu sana ndugu zanguni, vifaranga wetu sasa wamemaliza wiki. Kesho au kesho kutwa wanaenda kupata chanjo ya kwanza, chanjo ya Newcastle. Kesho au kesho kutwa wanaenda kupata chanjo ya Newcastle. Alafu baada ya wiki tutawapa gombolo. Alafu tukishawapa gombolo ile ya pili, basi tutaendelea na antibiotic. Tutaendelea na antibiotic ambayo ni Trimazine au Trimafam na Amitoto ambayo ni vitamin. So sasa tumefunga wiki. Tumefunga wiki. I said kuna baridi usipime. Yaani kama unatumia mkaa, my dear, mkaa na saizi roba mkaa shilingi 50,000. Kama unatumia mkaa inakula kwako kabisa. Kwa hiyo sasa tunachofanya tunakoka kuni, magogo mengi tunaweka, tunazoa mkaa, tunakuja kuwawekea huko ili kusave tu zile gharama. Lakini toka nimeanza kufuga vifaranga vya safari hii naona vimenidisappoint. Yaani vilikuja vidogo vidogo sana, yani vidogo vidogo sana. Sijawahi kupata vifaranga kama hivi. Sasa hizi wamefunga wiki, walitakiwa wawe wakubwa. Lakini napambana nao kweli kweli. Yaani ni viduchu viduchu. Tuliopokea nao pamoja sasa hizi wananiambia wengine vifaranga 5 vimekufa, wengine vifaranga 6 vimekufa, mwingine ananiambia vifaranga 10 vimekufa. Mimi namshukuru Mungu hapa vimekuja viduchu viduchu sana. Kimekufa kimoja tu, nacho kilikufa kwa sababu walilaliana. Usiku ule wa manane moto unapokuwa umepungua kunakuwa na kabaridi. Kwa hiyo walimlalia wenzie akafa. Lakini napambana kuokoa na kutetea maisha yao. Kwa hiyo sasa hivi wapo 103 badala ya 104. Walimlalia mwenzao. Asubuhi nilipoamka nikakuta wamejikunyata, nikaweka moto, nikaanza kuwatawanya. Ile kuwatawanya na watoa mwenzao wamemlalia. Lakini pia vifaranga hivi havijawa na afya, yani haviko vizuri kabisa. Lakini namwamini Mungu nitavitetea mpaka vifike safari. Hicho kilichokufa hicho roho inaniuma kweli, yani vinyonge, yani vinyonge mno. Sasa vikiwa vinyonge hivi, antibiotic inabidi iwe kwa sana, antibiotic kwa sana, chakula kisipungue kwenye vyombo vyao, lakini pia moto, joto lazima liwepo humu ndani 24 second, iwe kuna jua nje iwe hakuna jua ndani, kunakuwa na baridi tu. Kwa hiyo moto inabidi uwe 24 second, na hivi nimeweka magogo kule yaendelee kuwaka ili kwamba niweze kuwasaidia moto. My dear, eka eka ni ngumu, sijui baridi itaisha lini, lakini namshukuru Mungu wanaendelea vizuri, wanakula vizuri, na kwa sababu ya afya zao kwa jinsi walivyo, nimeamua niwawekee vyombo viwili, at least hata wakati wa kula wasisukumane sana. Wamekuwa wanyonge mno, yani wamekuwa wanyonge mno toka siku nawapokea, niliona hii faranga hapana, ni viduchu viduchu mno. Yaani vimekuwa viduchu kupita maelezo, wala havina afya. Unaona saizi vimefunga wiki, vilitakiwa yani viwe vibonge bonge hivi. Ninachoona ni mabawa tu, lakini wenyewe afya yao unaona bado haiko sawa, havijaimarika. Lakini namwamini Mungu mambo yote yatakuwa sawa. Maji wanajitahidi kunywa. Sasa nitaweka vyombo vinne, leo nimeweka vitatu. Jioni nitakapowawekea maji mengine nitawawekea vyombo vinne, kwa sababu asubuhi naenda kazini. Kwa hiyo naweka maji jioni na kuja kuwabadilishia jioni. Asubuhi siwezi, baridi kali sana, siwezi kuamka kuanza kuosha vyombo, siwezi kabisa, baridi ni kali inasumbua. So nitakachofanya ni kuwawekea maji jioni, najaza vyombo vinne mpaka kesho jioni, masaa 24 maji yanakaa. Huwezi kumwaga dawa, hauwezi kumwaga dawa eti uweke dawa jioni asubuhi uoshe, alafu dawa inayobaki unafanya nini? Unamwaga. Huwezi kumwaga dawa. Kwa hiyo ni masaa 24 maji. So nitaweka jioni ili kwamba nije nisafishe vyombo tena jioni, kwa sababu jioni nakuwa na nafasi sina nakokimbilia, lakini asubuhi lazima niwahi kazini. Mimi Napenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Na hii ni Kadala TV. Madam Rose hapa kutoka Tanzania, East Africa, the house of Tanzanite Minerals. Ni Tanzania pekee ndo tunavuna madini ya Tanzanite. Kwa hiyo karibu sana Tanzania, nchi yenye amani.